Jubilee Party Chair Sabina Chege has told off her opponents, saying she is worthy candidate to take over the leadership mantle from the former President Uhuru Kenyatta. Chege, who spoke at Nairagieri during the Thanksgiving ceremony of Keekonyokie Ward Rep, that's Lemiso Committee, said that the party is aiming for 100 members of parliament come next general election. Chege has been battling with former Ndaragwa Member of Parliament Jeremiah Kioni over who will take over the party's leadership following the exit of retired President Uhuru Kenyatta. Other leaders present included Governor Patrick Ntutu, and former Governor Samuel Tunai, Narok East Member of Parliament Lemanken Aramat sought to clarify that there is no vacuum in the Jubilee Party leadership.
Tukijenga darasa, si kila mtoto ataingia? Tukijenga hospitali kama hizo ambayo alikuwa anasema, si kila mtu ataingia hiyo darasa? Na tukijenga hospitali, si kila mtu atatibiwa huko? Na nyumba, mambo sijui ya Orgelata ama hii mambo ingine ya rika, mimi na Kimiti tumesema hiyo hatujui.
Jubilee iko imara na chama iko sawa. Nataka kuwashukuru watu wa kaunti ya Narok kwa sababu tuko na MCA 12 katika kaunti ya Narok, na pia kuna mama Pareyo ambaye pia ni MP wa Jubilee Party. Chama ya Jubilee iko na wajumbe 28, iko na MCA zaidi ya 100 na iko na gavana mmoja ambaye ni wa Isiolo. Kwa hivyo tuko sawa, na sisi tulienda katika harakati tukaingia na kina Lemiso, tulikuwa watu wa Azimio. Mko hapa watu wa Azimio? Tulikuwa wengi, unajua mimi hupenda kusema ukweli, na tukang'ang'ana. Hawa kina Arama tukatucheza kidogo, tukaenda, mimi mwenyewe nikanunulia mzee viatu, tukapanda kwa mlima, lakini vile tulifika pale juu tukateleza kidogo, tukaanguka. Na mimi ni mmoja naamini ya kwamba asiyekubali kushindwa, si ndio namna hiyo? Hata huyu Lemiso alikuwa na namba 2, lakini namba 2 wake hawezi kuja aseme ambie Lemiso asonge kidogo, kwa sababu hata ukishindwa na kura moja. Na mnajua hii maneno ya Azimio, tuliachana tu na kura 74,000 tungekuwa na rerun.